Ili aweze kufika katika mji wake. Kwa hiyo je, makundi haya manane ni lazima tukitoa zaka tutoe moja? Kwa mfano una 800,000 zaka, je, inabidi kila 100,000 uitoe kwa kundi moja, au unaweza kwamba kundi lile moja tu ukalipa laki yote nane ile? Ndio maana ya masala hii. Kwa hiyo anasema anazoni, la yushtaratu isti'abu al-asnaf ath-thamaniyati al-madhkurati 'inda tafriqi az-zakati 'ala al-qawli as-sahih, kwa maana haishurutishwi kuenea katika makundi yote manane yaliyotajwa wakati wa kugawa zaka kwa kauli sahihi kabisa. Sawa, eh? Kwa kauli sahihi miongoni mwa kauli za maulama, kwa maana wapo baadhi ya wanazuoni waliona hivyo, sawa, eh? Lakini kauli yenye nguvu na iliyo sahihi ni hii waliotueleza wanazuoni kwamba si lazima, bal yujzi'u daf'uha li ayi sinfin min al-asnaf ath-thamaniya, bali inatosheleza kutolewa hii zaka na kulipa kundi lolote miongoni mwa haya makundi manane. Kwa maana kundi lolote unaweza ukalichagua na ukalipa ile zaka yako tayari hapo. Liqaulihi ta'ala, hii ni kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, in tubdu sadaqati fani'ma hi, yani ikiwa mtadhihirisha hizi sadaqat ikiwemo zaka na sadaqa, basi ni jambo jema hilo. In tubdu sadaqati fani'ma hi, ikiwa mtadhihirisha na mtazitoa hizi sadaqa, basi ni jambo jema. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum, na ikiwa mtazificha hizi sadaqa na zaka na mkawapa mafakiri, basi hiyo ni bora zaidi kwenu. Wa in tukhfuha, na ikiwa mtazificha hizi sadaqa na zaka, wa tu'tuha alfuqara, na mkawapa mafakiri na maskini, fahuwa khairun lakum, basi jambo hilo ni bora zaidi kwenu, kama ilivyo katika Suratul Baqara aya 271. Aya hii wanazuoni wameitolea ushahidi katika kuonesha kwamba inafaa zaka kuwapa kundi moja tu kama tulivyoona hapa. Kwa maana aya hii imekuja katika masala ya kudhihirisha sadaka au kuficha. Sawa, ipi ni bora zaidi? Ukidhihirisha kwa maslahi basi ni jambo jema. Kwa mfano kama vile kushajiisha, jamani, mimi naanza, sawa, ili wengine waraghibike. Au tunawapa jamani, njooni hapa, kuna shida, wenzetu wanahitaji msaada hawa, tuwasaidie. Kwa hiyo sisi tumeanza kwa hichi na nyinyi fuatieni. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi, ikiwa mtadhihirisha hizo sadaka na zaka, basi ni jambo jema hilo. Wa in tukhfuha, na ikiwa mtazificha, watutuha alfuqaraa, na mkawapa mafakiri na maskini, fahuwa khairun lakum, basi kufanya hivyo ni bora zaidi kwenu nyinyi. Tayari ikiwa tafanya hivyo ni bora zaidi. Kwa hiyo kuficha ni bora zaidi, kama ilivyokuja katika wale sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu aina saba wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawafunika kwa kivuli chake siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake. Mmoja wao ni yule ambaye rajulun tasaddaqa bisadaqati, mtu ambaye ametoa sadaka ambayo mkono wake wa kushoto haujui, la taarifu Shimaluhu ma anfaqat yaminuhu, mkono wake wa kushoto haujui ni kitu gani kilichotolewa na ule mkono wa kulia. Mtu huyo kwa maana akaficha kitu alichokitoa. Kwa hiyo huyo atapata kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuficha ni bora zaidi katika utoaji, lakini kudhihirisha inafaa ikiwa kutakuwa na maslahi ya kufanya hivyo, na ikawa mtu anaweza kujidhibiti kwamba asifanye ria, asifanye kwa sifa, ni jambo lilokuwa ni bora zaidi. Ingawa ikiwezekana kuficha kama ilivyokuja haya ni bora zaidi kama tulivyotangulia, kwa sababu nafsi kuidhibiti ni jambo zito sana, kama walivyosema wanazuoni kwamba ma jahadtu shay'an ashadda alayya min niyyati, yani sijapatapo kupigana jihadi na kitu kigumu sana kama vile kupigana na nafsi yangu. Sijapatapo kupigana na kitu kigumu sana kama kupigana na nafsi. Nafsi ni ngumu sana, Allah atuhifadhi na atuhifadhi. Tayib. Kwa hiyo aya hii imetaja kwamba kundi moja tu, na imetaja huku sadaqat kuonesha ni zaka. Kwa hiyo tunaweza kulipa kundi moja ikawa imetosheleza. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim, yani huchukuliwa hii sadaka au zaka kutoka kwa matajiri wao na hurejeshwa kwa mafakiri wao. Tukhadhu min aghniyaihim, huchukuliwa hii zaka kutoka kwa wenye uwezo miongoni mwao, waturaddu ala fuqaraihim, na hurejeshwa kwa wale mafakiri na maskini wao. Kwa maana hadithi hii imetaja kundi moja tu, hadithi imetaja kundi moja. Lao ingelikuwa ni lazima kuitoa katika makundi yote, basi ingebidi atajwe yote. Muttafaqun alayhi. Wa liqaulihi sallallahu alayhi wasallam liqabisa, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia Qabisa, aqim indana hatta ta'tina as-sadaqa fana'muru laka biha, baki kwetu, aqim indana, baki kwetu sisi kwanza, hatta ta'tina as-sadaqa, mpaka zaka itujie, fana'mur laka biha, ili tuamrishe kwamba upewe hiyo zaka au sadaka. Kwa maana alikwenda na shida na yeye ni mhitaji. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamrejeshi muombaji kama inavyojulikana sifa yake alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo alimwambia aqim indana, baki kwetu sisi, hatta tatina sadaqa, mpaka zaka itujie, fanamur laka biha, ili tupate kuamrisha upewe hiyo zaka. Hadithi hiyo rawahu Muslim, imepokewa na Imamu Muslim. Kwa hiyo fahadhihi aladilla, kwa hiyo dalili hizi tadullu ala anna almurada biqawlihi ta'ala, zinajulisha ya kwamba makusudio ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innama sadaqatu lilfuqarai, yani hakika si vinginevyo zaka ni kwa ajili ya mafakiri. Aya ile ikaendelea, bayanu almustahiqina lizaka, aya ile makusudio yake ni kubainisha na kuweka wazi wale wanaostahiki kupewa zaka. Bayanu almustahiqina lizaka ni kubainisha na kuweka wazi wale wanaostahiki kupewa zaka.
La ta'mim almustahiqina inda tafriqiha, si kuwaenea wale wanaostahiki wakati wa ugawaji wa hiyo zaka. La ta'mim almustahiqina inda tafriqiha, si kuenea kuwaenea wanaostahiki wakati wa kuigawa ile zaka, sio malengo tayari. Kwa hiyo kama ilivyotangulia na kama tulivyoona kwamba si wajibu kuwaenea makundi yote yale, bali kundi moja ikionekana kwamba lina shida sana, basi ndiyo litakalo kabidhiwa, sawa zaka ile. Ingawa kama kutakuwa na makundi zaidi ya moja, kama tulivyotangulia kusema, litaangaliwa lile ambalo lina shida kubwa zaidi kuliko jingine, ndilo ambalo litalotangulizwa, sawa. Inawezekana maskini lakini anapata sihaba, anapata kusaidiwa saidiwa, lakini kuna mtu ametekwa mathala, hayuko huru, sawa, na ana faida kubwa katika jamii. Kwa hiyo pale bila shaka mali ile itapelekwa kwake katika kukombolea kule, wa fi riqabi, katika kukombolea watumwa, na yeye ni miongoni mwao. Kwa hiyo itapelekwa kule ili tufaidike na yule zaidi, tayari, kuliko kuwapa wale wengine, tayari. Tayeb. Almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne na ya mwisho katika kitabu zaka inaeleza fi naqli zakati min baladiha ila baladin akhar. Hii inaeleza kuhusiana na kuhamisha zaka au kusafirisha zaka kutoka katika mji wake ambao imetolewa ile zaka kwenda katika mji mwingine. Nini hukumu ya kitendo hichi? Fi naqli zaka, katika kuihamisha zaka au kuisafirisha zaka, min baladiha, kutoka katika mji wake, ila baladin akhar, kwenda katika mji mwingine. Nini hukumu yake? Wanasema wanazuoni rahimahumullah taala, yajuzu naqlu zakati min baladiha ila baladin akhar qaribin au ba'idin lilhaja, kwa maana inafaa kuihamisha zaka kutoka katika mji wake kwenda katika mji mwingine. Yajuzu naqlu zaka, inajuzu na inafaa kuihamisha na kuisafirisha zaka kutoka katika mji wake kwenda katika mji mwingine, qaribin au baid, ulio karibu au mbali, lilhaja, kwa haja iliyoko. Sawa, ikiwa kuna haja, mathalan kama kipindi hichi cha hapa tunajua kwamba ndugu zetu wa Palestina wana njaa, wamezuiliwa misaada na kuna njaa ambayo imeenea mpaka watoto na watu wazima wanapoteza maisha, wanakula majani. Sasa kuhamisha zaka kwa mfano, kuitoa katika mji huu kupeleka kule kuwasaidia ndugu zetu, bila shaka itakuwa ina maslahi makubwa zaidi kuliko hata kupeana sisi hapa. Bila shaka kwetu hakuna anayekufa kwa njaa, alhamdulillah, lakini kule ndio kawaida kufa kwa njaa. Sasa je, hapo haifai kuihamisha zaka kuipeleka kule? Ndio hii lilhaja, ikiwa kuna haja. Kwa hiyo inaweza ikapelekwa zaka nchi ya jirani au hata kusafirishwa kupelekwa katika nchi ya mbali zaidi. Tayari Mithlu an yakuna albaladu albaid ashaddu faqran, mfano kuwa ule mji wa mbali una ufakiri zaidi. Mithlu an yakuna albaladu albaid, mfano kuwa ule mji wa mbali ashadda faqran, Kwamba una ufakiri na umasikini mkubwa zaidi. Au yakuna li sahibi zakati aqaribu fuqara, au ikawa yule mwenye ile zaka, mtoaji wa ile zaka, akawa ana jamaa mafakiri, ikawa yeye ana jamaa mafakiri fi baladin baidi, katika mji wa mbali. Akawa yule mtoaji wa zaka ana jamaa mafakiri lakini wako mbali, mithla fuqarai baladihi, mfano mafakiri wa mji wake. Sawa eh? Kwa maana tupigie mifano hai ndugu zetu mathalan waliokuweko nje Uingereza, Arabuni, sawa eh? Maeneo nchi tofauti, wamekuwa pengine wanataka kutoa zaka, sawa eh? Sasa wakasema zaka zetu sisi tunapeleka kwa wale jamaa zetu kule nyumbani, sawa eh? Kwa hiyo hiyo ni bora zaidi kuliko kuwapa wale mafakiri wa kule, sawa, kuliko kuwapa wale mafakiri wa kule, kwa sababu kutoa zaka kwa watu wa karibu inakuwa ni sadaqatun wasila, ni zaka au ni sadaka pamoja na kuunganisha ukoo, sawa. Ni zaka lakini pia ni uunganishaji wa ukoo wako, napata ujira mara mbili. Kwa hiyo fa inna fi daf'iha ila aqaribihi tahsilu almaslaha, kwani hakika katika utoaji na kuwapa watu wa karibu kunapelekea kupatikana kwa maslahi, kunapelekea kupatikana kwa maslahi. Wa hiya sadaqatu wassila, na maslahi yenyewe ni ile kutoa zaka, lakini pia ni kuunganisha ukoo. Wa hiya sadaqatu wassila, maslahi yenyewe ni kutoa sadaka, yani zaka, wasilatu, na kuunganisha ukoo vile vile. Tayari. Wa hadha alqawlu bijawazi naqli zakati huwa sahih, na kauli hii ya kuonesha kujuzu na kufaa kusafirisha au kuhamisha zaka huwa sahihi, hii ndiyo kauli sahihi, kwa maana ni ishara ya kwamba wapo wanazuoni wengine waliosema kwamba haifai, sawa eh? Lakini hapa wanazuoni wametuchagulia ile kauli sahihi ambayo wanaona kwamba hii ndiyo yenye nguvu na ndiyo yenye nguvu, wallahu a'lam, Allah anajua zaidi. Hii liumumi qaulihi ta'ala, kwa ujumla wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin, hakika zaka imewekwa kwa ajili ya mafakiri na masikini, ila akhiri alaya, mpaka mwisho wa aya. Ay yani alfuqara wal masakin fi kulli makan, yani mafakiri na masikini waliopo kila pahala. Sawa eh? Mafakiri na maskini hawakuainishwa kwamba lazima iwe wa mji ule ambao yupo mtoaji. Haikushurutishwa hivyo bali imewekwa kwa mafakiri wote na maskini wote na kila waliokuja katika yale makundi. Kwa hiyo masala hiyo ya kuhamisha zaka ndiyo inayo tuhitimishia kitabu zaka, kitabu ambacho kinaeleza masala mazima ya zaka, na tuliona humu utangulizi wa zaka, maana ya zaka, hukumu yake, hukumu ya mwenye kuipinga, hukumu ya mwenye kuizuia kwa ubakhili, mali ambazo zinawajibika kutoa zaka, hikma ya kutoa zaka. Tukaona vile vile vigawanyo vya zaka, kuna zaka ya mali, zaka ya mwili, lakini tukaona zaka ya deni. Alafu tukaja tukaangalia zaka ya dhahabu na fedha, na ikiwemo ndani yake fedha taslim hizi tunazotumia. Tukaona vile vile zaka ya vinavyotoka katika ardhi, mazao, madini na kadhalika. Pia tukaona zaka ya wanyama, wanyama gani wanastahili kutolewa zaka na wakifikia kiwango gani na masharti yepi. Pia tuliangalia zakatul fitri, lakini hii tuliangalia katika wakati wake ule wa mwishoni wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu tukamalizia na mlango huu wa wanaostahiki kupewa zaka na wasiostahiki. Sasa kinachofuatia ni kitabu siyam. Kitabu siyam hichi tunakisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mara nyingi, miaka mingi tunakwenda hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa tumekuwa tunakisoma, tutasoma kitabu kinachofuatia. Sawa eh? Kitabu kinachofuatia baada ya kitabu as-siyam. Kuna kitabu gani kinachofuatia baada ya as-siyam? Ni kitabu al-Hajj. Kitabu al-Hajj, kitabu cha mambo ya hija. Sawa eh? Ingawa na hija ina muda wake, lakini kutokana na urefu wake basi ni vyema tukaendelea kukisoma kitabu hichi, kitabu al-Hajj, ili kwa kuwa matayarisho ya hija, kila mmoja anatakiwa afanye matayarisho ya hija, kwa sababu hujui wakati gani fursa itakujia. Maana kuna mtu alisema kwamba mimi nilikaa tu hivi kwenye sehemu yangu ya kazi, basi nikapata simu fulani, we na sema ndiye, ushawahi kwenda hija? Sijawahi. Basi jitayarishe. Allah, hapo hapo aliporomoka akasema, na alikwenda mwaka juzi kama sikosea, alikwenda mwaka juzi. Na hii yote inaonyesha ile raghba na mtu kuwa na nia na azma tayari. Kwa hiyo ni vyema kujitayarisha, kwa sababu hujui fursa itakujia lini. Na kwa wale ambao wenye uwezo, basi bila shaka wanatakiwa wajitayarishe na ibada ya hija. Siku hizi inatakiwa matayarisho yawe mapema sana, kuliko kusubiria ile mwishoni mwishoni huko. Kwa hiyo kitabu al-Hajj tumeshakiona. Kitabu al-Hajj anasema wayashtamilu ala sab'ati abwabin, kitabu hichi cha hija kinakusanya milango saba. Albabu alawwal, mlango wa kwanza huu unaeleza fi muqaddimati alhajj, katika mambo ya utangulizi ya hija. Fi muqaddimat alhajj, katika mambo ya utangulizi ya hija. Wa fihi masail, na ndani yake kuna masail mbalimbali. Asema almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza inaeleza fi ta'rifi alhajj, maana ya hija ni ipi. Alafu tutakuja kuangalia masala ya pili, hii inaeleza hukmu alhaji wa fadluhu, hukmu ya hija na fadhila zake. Tutakuja pia kuiangalia hiyo. Lakini masala ya tatu tutakuja kuangalia hal yajibu alhajju fil umri akthar min marra, je, hija inawajibika katika umri zaidi ya mara moja? Inawajibika hivyo? Lakini pia tutakuja kuangalia shurutul haji, masharti ya hii ibada ya hija Nini na nini kikamilike kabla ya hiyo hija. Vile vile tutakuja kuangalia insha Allah hukmu al-umra wa adillatu dhalik, hukmu ya umra na dalili za hayo. Lakini pia masala tutakuja kuiangalia mawaqitu lhaji wal umra, zile nyakati na vituo vya hija na umra. Ni wakati gani unaweza kufanya hija, wakati gani huwezi, wakati gani unaweza kufanya umra. Kadhalika tutakuja kuangalia arkan alhaji wa wajibatuhu, nguzo za hija na yale mambo yake ya wajibu yale. Sawa, tutakuja kuyaangalia insha Allah. Lakini vile vile tutakuja kuangalia almahdhurat walfidya walhadi, mambo yaliyokatazwa kwa mtu aliyehirimia hija na umra ni yepi. Lakini kuna fidia ambazo pengine mtu akiwa ameyafanya hayo mambo yaliyokatazwa hayo, kuna fidia inabidi utoe. Fidia gani? Na vichinjwa ambavyo vinachinjwa katika kipindi cha hija na umra ni vichinjwa gani? Tayari vile vile tutakuja kuangalia sifatul haji wal umra, namna ile ya ufanyaji na utekelezaji wa hiyo hija na umra. Maana utekelezaji na nadharia ni vitu viwili tofauti, sawa. Na ndio maana tunakuwa tunafanya yale mafunzo ya vitendo hapa katika taasisi yetu hapa, tunakuwa tunafanya kwa vitendo ili mtu aweze kuifanya kwa nadharia na vitendo ile ibada, kwa sababu ibada yoyote ya vitendo basi uvipate vile vitendo vyenyewe. Kwa hiyo tutajitahidi kueleza kadri ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotujalia wakati huo, lakini pia vile vile tutakuja kuangalia al-amakinu allati tushra'u ziyaratuha fil Madina, maeneo ambayo ni sharia kuyatembelea katika mji wa Madina, sawa. Lakini pia tutakuja kuangalia al-udhiya, mambo ya uchinjaji wa udhiya katika ile sikukuu ya mfunguo tatu. Lakini pia vile vile tutakuja kuangalia masala hapa yameambatana ya uchinjaji na mambo ya aqiqa, sawa, kwa kuwa vyote vinafanana, ile udhiya na aqiqa tutakuja nayo kuiangalia vile vile insha Allahu taala. Kwa hiyo ni vyema nadhani tukaja tukaanza hichi kitabu katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Kwa leo tufikieni hapa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kutakuwa na maswali kuhusu hili kabla hatujaingia kwingine, tunakaribisha.
Swali langu ni kwamba huko nyuma tulipotoka tulitaja kwamba habari ya watu ambao hawafai kutoa zaka ni wale ndugu jamaa zake wa karibu, kwamba tukatoa sababu kwamba inawezekana kwamba wale anawahudumia itakuwa ndo bado atakuwa hajatoa, kwa maana itakuwa ndo wajibu wake kuwahudumia wale, au tukatoa wale watu wake wa karibu ambao ni vizuri akawapa zaka.
Ndio.
Tufafanulie labda ni vipi hapo.
Sawa.
Hali nzuri wanasema katika watu ambao tuliona hawastahiki kupewa zaka ni wale watu wa karibu zaidi na mtu, sawa, kwa sababu akiwapa wale inakuwa kwamba ndio kama amejipa mwenyewe, kwa sababu pengine kama labda kwa wiki wale au kwa mwezi yeye anawahudumia labda 100,000 jali, sawa, anawahudumia kwa 100,000, lakini akija kuwapa zaka, kwa hiyo 100,000 itakuwa ishasalimika, au sio? Kwa hiyo itakuwa ndo kama amejipa mwenyewe. Sasa ni kweli kama tulivyoeleza ni hivyo, lakini tukaeleza kule katika wale ambao wanaopewa watu wa karibu, wale ambao wanaolazimika yeye kuwahudumia, sawa, kwa kaidi hiyo, kwa sharti hiyo, wale watu ambao wanaolazimika kuwahudumia ndio ambao mustahiki wewe uwape zaka. Kwa mfano wazazi, watoto, sawa, hao wote ni katika watu unaolazimika wewe uwahudumie. Lakini kwa mfano jamaa wengine wa karibu, pengine ndugu zako labda ambao wana maisha yao lakini hali zao ni duni, unaweza ukawasaidia kwa sababu wale si katika watu wanaokulazimikia wewe uwahudumie, au mjomba, ami, sawa, hawa watu ambao au watoto wao, hawa wote si katika watu wa wajibu. Lakini ikiwa utatokezea miongoni mwa hawa kuwemo wahitaji, basi wale ndio wanatakiwa watangulizwe zaidi kuliko watu wengine. Tupo pamoja? Wallahu a'lam. Naam.
Ikawa tumeeleza mengi, ingawa tumeeleza fadhila, kwa mfano kumpa yule ndugu wa karibu ni mambo mawili, sadaka na wasilatu rahim.
Naam. Ndio.
Ukitaja ukubati yani zakati, kuna watu wengi katika jamii zetu wana uwezo wa kutoa zaka kama hivyo walivyokuwa na uwezo wa kwenda, lakini hawatoi zaka. Ni madhara gani kwa watu? Maanake tunahitaji targhib na tarhib, watu waone kwa nini wasitoe zaka, au kuna athari gani za kwamba watu hawatoi zaka
Haya, sawa. Nadhani pengine ilikupita tu mwanzoni kule, lakini katika mambo ambayo yameelezwa, hukmu mani'iha bukhlan, hukmu ya mwenye kuzuia hii zaka kwa ubakhili ni ipi hukmu yake? Tuliona nafikiri Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'an, yauma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, siku ambayo zile mali walozizuia zitakopwa siku ya Kiyama, basi watabandikwa nazo kama vile pasi vile katika migongo yao na mbavu zao na nyuso zao, wataambiwa hadha ma kanastum, haya ndiyo mlio yalimbikiza na msiyatolee zaka. Na tukaona vile vile katika wale wanaozuia kwa wanyama kwamba siku ya Kiyama watakuja hao wanyama na kwato zao na mapembe yao, kwa hiyo wataadhibiwa wale kwa kupigwa na wanyama wale kwa zile pembe zao na kukanyagwa kwa kwato zao. Kwa hiyo itakuwa hiyo inajirejea na kujirejea na kujirejea. Kwa hiyo katika kitabu imeelezwa adhabu za wale ambao wanaozuia zaka hapa duniani na huko akhera.
hapa duniani?
Kwa maana kama tulivyoona kwamba katika fadhila za zaka ni mtu kupata nini? Ziada, kama tulivyoona, na baraka za dunia. Na tukaona kwamba katika wale ambao wanaozuia, kwa maana watakuwa hawapati hizo fadhila na watakuwa wanapungukiwa na baraka katika vipato vyao. Na tukasema kule kwamba ndio maana tunasikia majanga tofauti yanatokezea katika mali, mara huyu kaunguliwa, huyu imezama, huyu hivi, kwa sababu ya watu kuzuia zaka. Tayari wallahu a'lam. Naam, sasa tuingie katika